فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kuwataka wananchi katika mwezi huu tuendelee kusaidiana, tuhurumiane. Ndani ya jamii zetu kuna watu wanyonge. Huu ni wakati mzuri sana wa kutoa misaada yetu mbalimbali ili kuwasaidia wale ambao hawana uwezo nao waweze kufunga vizuri mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo, kwa wale wote ambao wana uwezo, tukumbushane kuwasaidia wenzetu ambao hawana uwezo. Lakini wale wafanyabiashara, naendelea kuwakumbusha kwamba huu si mwezi wa kuongeza bei ili upate zaidi. Inatakiwa iwe kinyume chake. Lakini kama huwezi kupunguza, basi angalau usiongeze. Madukani, iwe ni bidhaa hizi tunazoagiza kutoka nje, michele, sukari, unga na kadhalika, lakini hata bidhaa zinazolimwa ndani ya nchi, mihogo na magimbi na kadhalika. Huu si wakati wa kuongeza bei ya vitu hivi. Kwa hivyo hili nimesema tukumbushane tu, tuko ndani ya mwezi huu, tuna wanyonge katika jamii, tuna wajibu wa kukumbushana, kuwasaidia. Kwa hivyo na mimi nirejee ule ushauri uliotolewa na shekhe wetu hapa. Ndugu zangu, msije mkauza maeneo yenu yote. Sasa hivi maeneo yamepanda bei kwa sababu ya njia. Njia ikiwa nzuri, mara moja maeneo yanapanda bei. Tuendelee kuyashikilia maeneo yetu, lakini tusibadilishe kila eneo likawa la ujenzi. Maeneo ya kilimo yabaki kilimo, isije ikafika siku hata shokishoki na matufaa tukaagiza kutoka nje, kwa sababu ardhi yote tushaiuza. Hili tuna wajibu wa kukumbushana, na nadhani shekhe wetu amesema vizuri hapa. Sina lazima ya kuliendeleza, lakini ni ushauri mzuri sana kwa wale wenye ardhi zao katika maeneo haya.
Ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, haki ya kumwogopa kwa kufanya yaliyoamrishwa na kuacha yaliyokatazwa. Definition fupi ya ucha Mungu ni kufanya yaliyoamrishwa na kuacha yaliyokatazwa. Na ukitazama aya zote takriban nyingi zinaeleza kwamba wacha Mungu ndio waliopata mafanikio. Inna lilmuttaqina mafaza.
Basi iwe sababu iliyomsukuma yeye kufunga ni kutafuta radhi za Mola wake, sio kuogopa watu au kuchunga heshima yake katika jamii au kuogopa kulaumiwa na jamii. Na pia vile vile inaingia hapa katika maana hii ya kutaraji malipo, mtu afunge kwa moyo mkunjufu ulioridhia amri hii ya Mola wake na kuhisi hamu na furaha katika kuitekeleza na sio kuichukia na kuona uzito na maudhi katika kuifanya. Mtu huyu ndiye anayepata msamaha, mtu huyu ndiye anayepata msamaha wa madhambi yake madogo madogo aliyoyafanya huko nyuma na ambayo atayafanya baina ya Ramadhani na Ramadhani inayokuja, kwa sharti ajiepushe na madhambi makubwa, kwani madhambi makubwa yakijirundika kwa mja bila ya kutubu yanazuia msamaha wa Allah.